Mwenyezi Mungu, ninakushukuru, mfalme wa mbingu na nchi. Huduma ya Embassy of God for All Nation iko Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni. Inaongozwa na kiongozi mkuu Senior Prophet IPM pamoja na mke wake Prophetess Lilian IPM, ikiwa na msaidizi mchungaji Pastor Nicholas. Iko Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni. Na kila mwezi Mungu ametoa agizo la kuweza kulisha watoto yatima. Hivyo ni ratiba na utaratibu uliowekwa wa kanisa hili la Embassy of God for All Nation kila mwezi kuweza kufika kwenye kituo cha watoto yatima na kuweza kuwapa mahitaji na vyakula na vyote wanavyovihitaji kama jinsi Mungu alivyokwisha kuagiza. Tunafanya kwenye vituo mbalimbali. Tunachokifanya ni kuhama kituo kimoja na kwenda kituo kingine, lakini lengo ni kuhakikisha agizo la Mungu alilolitoa la kwamba tunapaswa kuwalisha watoto yatima wasiokuwa na baba wala mama linatekelezwa na linatimizwa ndani yetu. Zoezi hili si la mwezi mmoja tu, ni la maisha yetu yote. Hivyo washirika wote wa kanisa la Embassy of God for All Nation hufanye hivyo, nawe utakuwa mmojawapo wa kuchota baraka na neema kuu ambayo Mungu ameidhihirisha kupitia zoezi hili. Mungu akubariki na akutende mema. Amen. Kiongozi lazima uwe na mfano bora, na mfano wako unatakiwa uwe na thamani na alama pale utakapokuwepo na pale ambapo hautakuwepo. So kama mtumishi nimeona nitengeneze generation ambayo itakuwa na mfano ambao mimi nilikuwa naufanya. Yako mambo mengi tunaweza tukaiga kwa watu mbalimbali waliotutangulia. Kwa natamani na mimi niwepo nisiwepo, basi wale ambao walikuwa nyuma yangu waweze kuiga mfano huu kwa kuweza kusaidia watoto yatima kama mfumo wa maisha yao yote.
Kabisa.
Kwa utaratibu kwamba kila mwezi lazima watu watoe fedha, vinunuliwe vitu kwa ajili ya watoto yatima, na huo ni mfumo umewekwa na sio ombi, ni sheria umewekwa kwamba kisali kwetu lazima ulishe yatima kwa namna yoyote. Kwa hiyo tulimesoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 22. Naomba nisaidie baba. Mungu anasema, usimwonee mgeni wala usimtendee jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Usiwatese watu hao katika neno lolote, nao wakinililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, yaani hao yatima, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na mayatima. Bwana asifiwe. Sasa ili andiko sina haja ya kupata maandiko 10, 20, hilo lilikuwa linanitosha mimi kuweza kuwa makini na kuweza kujua kwamba kumbe Mungu ametuagiza sisi tuweze kuwalisha watoto yatima.
Oh yes.
Na tusipowalisha watoto yatima, maana yake Mungu anasema atatua sisi kwa upanga, alafu wake wenu watakuwa mayatima, which means sio mmoja. Mayatima maana yake ukiwa na watoto 10 wote. So kama mimi nina mke na mimi silishi yatima, maana yake Mungu ananiondoa mimi, alafu anamwacha mke wangu mjane, watoto wangu wanakuwa yatima. Sasa ningependa sana ulimwengu mzima uweze kufahamu kwamba watoto yatima ni wajibu wetu sisi sote kuhakikisha kwamba wanapata yale ambayo wanayahitaji, na si mtu kufanya kwa kushurutishwa au kujisikia. Kama una watoto watano, basi jua una 10, watano wengine wako sehemu. Yesu anasema, nalikuwa na njaa mkunipa chakula, nilikuwa naumwa mkuja kuniona, nilikuwa gerezani hamkuja kunitembelea. Yesu hawezi kuumwa, Yesu hawezi kusikia njaa, Yesu hawezi kufungwa. Lakini hao wako katika gereza hili ni gereza. Hawezi kuwa na, yani wapo wamefungwa. Chakula hawa wanahitaji, njaa hawa wanasikia. Kwa hiyo Yesu alikuwa na focus kwa watoto yatima kwamba mkiwaacha hao, mkiwatesa hao, basi mmenitesa mimi, na wakilia machozi yao yatanifikia mimi. Sasa hatusubiri mpaka upanga utufike kwenye shingo ndio tufanye. Kwa hiyo kwa upendo wa dhati nimetengeneza kizazi changu hiki kwamba na wao pia wawe mfano bora wa kuweza kulisha watoto yatima, na wafahamu kwamba ni jukumu lao kuwalisha watoto yatima.
Oh yes.
Jambo la mwisho, yako mambo mengi sana Mungu anazuia kuyaleta kwetu kwa sababu ya kuwasusa yatima. Biblia imesema hapo hasira yake itawaka moto.
Oh yes.
Sidhani kama umewahi kukaa chini ukatafakari hata dakika 20 tu, hasira inawakaje moto? Tupate tu picha, mkuu wa nchi aseme nimekasirika sana kwa ajili ya mtu fulani. Unaweza ukadhurika hata na watu ambao wajui kwa sababu ya ule uwezo na mamlaka alionayo. Sasa Mungu anasema hasira yangu itawaka moto. Sasa kuna baraka nyingi, kuna mafanikio makubwa ambayo tunayapata sana tunapowasaidia watoto yatima. Si tu kwamba tunawasaidia, bali na sisi kuna baraka tunazichota tunapowasaidia. Kwa hiyo nashukuru sana Bishop, mama, bibi, nakuita majina yote sawa. Mlezi, nashukuru sana kwa kutukaribisha. Nashukuru watumishi wa Mungu pia. Mungu awabariki sana. Sisi hapa ni nyumbani, tumeleta kidogo tulichojaliwa kama kanisa. Hapo wengine hawakuweza kufika, lakini nafikiri next time tutakuwa wengi zaidi.
Yes.
Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawapenda. Asante sana.
Furaha kwa siku ya leo kuja kutembelea wageni wetu. Mungu awabariki, awabariki sana. Yaani baraka zile zilizotajwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Yaani baraka zote zile zikaambatane na nyie. Mungu awabariki. Isiwe maneno ya mwisho kuja. Karibuni tena, tunawapenda.
Mwako kwa jina la Yesu Kristo, sadaka ukanene, sadaka ukaongee, sadaka ukajibu. Kama kuna watu wana kesi mahakamani, Bwana, pengine ni ndugu zao, wengine wameonewa tu, wengine Mungu pengine walifanya makosa, lakini Mungu Baba mwema, Mungu naye samehe na kurehemu, basi na wakasamehewe. Sadaka hii Mungu ikaongee jambo, kwa sababu ardhi imeandika habari zetu sawa sawa na Yeremia 17 mstari wa 13. Ninaomba leo Mungu wa ajabu, yale yote ambayo yaliandikwa kwenye ardhi yakileta madai, hata ukasema kwamba Mungu tunakwenda kupata aibu, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, sadaka hii ikafute, igeuke kwa damu ya Yesu Kristo, iwe ni jina la Yesu Kristo, ikafute maandishi, matamko yote na maandishi yote katika jina la Yesu Kristo. Mwambia Mungu kwamba wale maadui mataifa saba tuliyoyaona mbele yetu yanakwenda kuondolewa. Hiyo ilikuwa ni ahadi baada ya wana wa Israeli kutoa sadaka zao. Baba mwenye nguvu, mataifa yote yaliyoziba riziki zao, yaliyoziba maisha yao. Mwingine leo ana kiwanja lakini hawezi kujenga kwa sababu adui amekatalia riziki yake, ameziba mapato. Kwa sadaka hii Bwana, ninakiri na kutamka kabla Disemba ataenda kwa mtumishi wako prophet na kusema twende tukaibariki nyumba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watoto ambao Mungu juzi wameondoka kwenda shule, pengine baba aliyetoa sadaka hii naye ana mtoto kati ya hao ambao wameenda shuleni, wameenda kwenye bodi, wameenda kwenye maeneo mageni kwao. Baba Mungu amekuja kuangalia watoto. Ninaomba wale watoto wapate watu wa kuangalia, wapate walezi wa kuwalinda, wapate watu wa kuwalea, wapate watu wa kutamkia maneno mazuri, wafunguliwe ufahamu wao, wawe na akili kuliko wakufunzi. Sawa sana Zaburi 119 mstari wa 99 umesema watakuwa na akili kuliko wakufunzi wao, watakuwa ni watoto wa ajabu wenye IQ ya ajabu, kwa sababu ndugu zao, pengine dada zao, kaka zao au wazazi wao wamenyenyekea na kuweka zawadi hii. Baba, kumbuka wale watoto, hali ya hewa iwe nzuri kwao, chakula kiwe kizuri kwao, masomo yakawatii katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru Mungu wangu, niseme nini? Maombi ni mengi, lakini Bwana hii yatosha, kwa sababu sadaka hii imemeza yote, imebeba yote, imefunua mafunuo makuu, imeleta Baba maisha mapya, imeleta Mungu haki ambayo ilikuwa imechukuliwa, Baba inarudishwa. Hakuna atakayeweza kuthubutu kubeba chochote cha baraka yao pasipo idhini yao. Kama kuna mtu aliwahi kuibiwa, Jehova, kupitia sadaka hii, wale walioiba wakose amani na warudishe vitu vyao katika jina la Yesu Kristo. Baba, nambariki na mtoto wangu Prophet Isaac, amebarikiwa na mke wake, ameinuliwa na nyumba yake, amebarikiwa na kanisa lake, amekuwa na jina kuu Jehova. Baba, nikushukuru kwa ajili ya kazi ambayo umempa. Madhabahu yale yatanena mema, yatanena mambo makuu, madhabahu yatavuta mataifa. Watu 10.
Habari ya muda huu, mimi naitwa Prophet IPM, Senior Prophet wa Embassy of God for All Nation, leo jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach Mbuyuni. Leo niko na mama yangu Bishop Dr. Jane Muhegi kwenye kituo hiki cha watoto yatima. Tumekuja kama kanisa kuweza kushiriki baraka hii ambayo Mungu ameweza kutuagiza tuweze kufanya. Kwa hiyo tumekuja mbele zako ili uweze kufahamu kituo kiko sehemu gani, umuhimu wa wewe kuweza kufahamu namna gani unaweza ukashiriki baraka hii na dunia nzima wakaweza kufahamu nini ambacho Mungu anapaswa kukidhihirisha kwako kwa yale machache ambayo Mungu ameandaa. Mama, nakuomba uweze kuwafahamisha ndugu watazamaji kituo hiki kiko wapi na Experience ambayo watakuja kuipata hapa pindi watakaposhiriki baraka kama hii. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyowatambulisha, mimi ni Bishop Jane Mwegi wa Dorcas Christian Ministries, lakini pia tunalea watoto mahali hapa katika viwanja hivi hivi vya kanisa, lakini kuna jengo ambalo tumelitenga chini ya NGO inayoitwa Unshakable Vulnerable Children and Youth. Kwa hiyo tuko mahali hapa tukisaidia watoto. Watoto yatima wanahitaji msaada, kwa sababu wanahitaji upendo, wanahitaji uangalizi wa karibu, wanahitaji kuwakumbusha kwamba hata kama baba au mama aliondoka, bado kuna mama na baba huko duniani. Pia tunawasaidia wale watoto ambao wako kwenye challenges. Kuna watoto wengine ambao really sio yatima, lakini unakuta wamepambana na vitu fulani wakajikuta wako mtaani wakiwa wadogo, kwenye umri wa udogo sana. Wanahitaji kuwarudishia heshima yao, wanahitaji kuwasaidia kujua kwamba bado kuna nyumba ya kuweza kuwasababisha wakaishi. Na pia watoto unapowasaidia ukumbuke kwamba kuna kuwapa elimu, na elimu ambayo tunawapa watoto tujue kwamba pengine yeye ndiye atakayeanza family tree, atakuwa baba au atakuwa mama. Hebu tumpe elimu iwe ni msaada kwake. Pengine atakuwa mwalimu baadaye, lazima apate elimu ya nzuri ya kumsababisha aweze kuwa mwalimu. Pengine atakuwa ni fundi welding, lazima apate elimu ambayo itamsababisha aweze kuwa fundi. Baadaye asiweze kujuta kwamba wazazi walitangulia, kumbe mzazi mwingine yupo ambaye ni wewe, unaweza ukamsaidia sana. Kuna watoto wengine ambao wako na, yani unakuta mtoto yuko na kipawa, lakini namna kumsaidia aweze kutumia kile kipawa chake hana namna, hana mtu wa kumwezesha, hana mtu wa kumfungulia milango, hana mtu wa kumwonyesha njia, kwa sababu mtoto mdogo yoyote yule anahitaji mtu wa kumkemea, anahitaji mtu wa kumwambia, kumshika mkono, nenda shule. Nakumbuka mimi nilikuwa mtundu, nilikuwa nikienda shule ninakataa na nageuza na mama yangu, lakini nachapwa. Sasa kuna watoto wako mtaani kule, wazazi waliondoka, hawawezi kumsikiliza bibi, hawezi kumsikiliza mjomba, lakini kama kuna mtu atajitolea akamwelekeza njia, akamsaidia kwa upendo. Watoto wanataka upendo. Mimi kilichonisaidia kuweza kukaa na watoto tangu mwaka 86 ni kuwapenda na kuwasaidia. Sasa tuna mainjinia, Bwana Yesu asifiwe. Na huko nje ya nchi tuna watoto wengine ambao ni wazuri, wanafanya vizuri. Tuna watoto manesi, tunatoa kwenye sehemu mbalimbali, kwenye sekta mbalimbali, baada ya kuwatoa chini na kuwashika mkono. Kwa hiyo unapotoa kitu kumsaidia mtoto wa kwako, unapanda mbegu kwa ajili yako we mwenyewe, kwa sababu ile mbegu itaota, itakurudia wewe. Kwani wewe umepata nafasi ya kuwa hai wakati yule mzazi pia alikuwa mzuri zaidi hata kuliko wewe. Kuna wengine walikuwa na elimu ya juu, kuna wengine walikuwa na pesa wanafanya biashara, lakini sasa hawapo. Na sisi tukawaacha wale watoto bila kujali kwamba baba yake pengine na wewe alikusaidia, lakini kwa sababu ameondoka tunaona kama Mungu haoni. Yuko Mungu anayeona. Wewe ambao ulipata msaada kupitia kwa mzazi wake mmoja au wawili, leo umejisahau. Watoto wametupwa huko huko barabarani, watoto wananyanyasika, hawaendi shule nzuri. Lakini mimi nashukuru sana Mungu kwa ajili ya zile shule ambazo zimetusaidia. Shule ya Makini Schools, Bright Hope, hatuna namna ya kuwalipa. Even Jordan Secondary School, watu wametusaidia sana. Watu wametusaidia, mikopo ya juu inalipa watoto ambao wako chuo kikuu. Yote hiyo tunasema asante kwa taifa letu, kwa wale waliohusika. Kwa hiyo tunakukaribisha, namshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa Mungu kumpa maono haya ya kusaidia watoto, kuwapa chakula. Hakuanza leo Isaac, alianza siku nyingi, mtumishi wa Mungu, nabii wa watu, lakini bado hajakata tamaa, anaendelea na anazidi kuonyesha mfano huu kwa kanisa kwamba hata sisi wachungaji tuna nafasi ya kufanya ili tusaidie watoto. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Naamini kwamba wote tutaanza kusimama na kusaidia watoto. Sisi tuko Kunduchi Mtongani hapa kwenye viwanja vya Dorcas Christian Ministries, na ukitaka kuja we panda basi lako pale Mwenge au Makumbusho, utakuja mpaka hapa njia panda au karibu na Jordan Secondary School. Haijalishi umekuja na kitu, lakini hata kuja kuangalia mtoto au wengine unakuta wanaweza wakatusaidia kuwafundisha masomo ya jioni. Watu wengine wanacheza mpira, watu wengine wanafanya mazoezi, chochote kile utakachojitoa ambacho ungeweza kufanya, basi Mungu akupe neema. Njoo yule mwenye ujuzi. Wanaimba pia, wengine wanaimba sana, wanahitaji walimu wa kuwafundisha, wanahitaji mipira ya kuchezea, wanahitaji vitu vingi. Ni vijana, wengine wameshakuwa vijana, wanahitaji vitu vya ujana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi sote tuwasaidie, na nyinyi mnaweza mkasaidia kama wadogo zenu. Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana, sina la kusema, lakini Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Hii ni Egan TV na huyu alikuwa ni Bishop Dr. Jane Muhegi wa huduma ya Dorcas Christian Ministries, ambapo pia kuna kituo cha watoto yatima. Nafikiri naamini pia umemsikiliza, umeyaona mengi, umeyatafakari. Basi tafakari, alafu chukua hatua ili uweze kufika hapa. Wote mlioko Dar es Salaam, pembezoni mwa Dar es Salaam, mnaweza kufika hapa Kunduchi, na pia tutaweka namba zetu hapo chini, utaweza kumpigia simu moja kwa moja ili kuweza kumpata. Atakupa maelekezo yote namna ya kufika na yale ambayo yanahitajika hapa. Mungu akubariki, akutende mema, kuwa na wakati mwema. Asante sana. Mungu akubariki sana. Huduma hii ya Embassy of God for All Nation inapatikana Mbezi Beach, kituo cha Mbuyuni. Ukifika pale ukaulizia mtu yeyote naenda kanisa la Embassy of God for All Nation, basi utaweza kufika na utahudumiwa, maisha yako hayatobaki kama jinsi yalivyo. Mawasiliano pamoja nasi ili uweze kutupata, namba ziko hapo chini na zina WhatsApp pia, unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja na utakuwa mmoja wa baraka. In Jesus name, amen.